Wewe mwanaume, ina maana mpaka sasa hivi hujaenda kazini, huko tu hapa? Hivi huoni aibu? Wanaume wenzako wote sasa hivi wapo kazini, wewe uko hapa nyumbani. Eh? Ujionee aibu? Ujishangae. Haya, kwa mfano unavyoenda kukaa hapa tunatazamana, tunakula nini?
Unanianza. Unanianza, mbona nimetulia hapa unanianza. Na kukataa. Na kukataa.
Unikatae basi weka hela. Tuone hela tule. Unanikataa vipi? Au unataka unifubaze mtoto wa mwezio? Sijaua kwetu, sijaua. Kama umeshindwa sema niondoke.
Kwa hiyo hilo ndio leo hapa, si ndio? Nisikize nikwambie kitu. Wewe usinitishie, usinitishie kabisa hiyo hapo. Usinitishie hiyo mada. Mimi wajinga wajinga kama nyinyi nimeshatembea nao 120 mpaka 100 huko mbele ya safari huko. Uliza mtaani huko.
Ndio unavyojidanganya hivyo kwa akili zako, kwa mvi zako hizo unakaa unajidanganya kabisa.
Mzee, unaongea nini? Unaongea nini? Unafukua makaburi wewe? Alfununi majinuni, jini la kaburini wewe. Unamwambia nini mwanamke? Hauna heshima? Eh? Haumheshimu mwanamke? Unamwambia maneno gani haya? Sikiliza nikwambie kitu. Uzee
Joyce, uko kujipamba gani mpaka sasa hivi?
Baba namalizia, siwezi kutoka bila kupaka makeup mume wangu. Yaani siwezi kutoka hata kidogo.
Sasa watu wanatusubiria sisi kule. Eh?
Sawa, nipo hatua ya mwisho hapa namalizia.
Haya, magari yenyewe sasa hivi yameshakuwa level city, lakini bado unaendelea kung'ang'ana na hivyo vitu jamani.
Namalizia baba, kuwa mpole. Sasa hivi nakuja. Haya, namalizia, nakuja.
Sikia sasa, mimi nakuacha.
Ah, nakuja.
Wewe utanikuta mimi huko.
Namalizia hapa nakuja. Sasa nishamaliza.
Haya, tuondoke sasa.
Lakini si nimependeza.
Nyoka aliwapa kitu gani yani?
Ndio nishamaliza, lakini si nimependeza.
wewe umejiangalia wewe? Eh? Eti mimi niko najipamba, nisubiri, nisubiri. Unajipamba kwa nani? Kuna unaenda kwenye maonyesho? Unaenda kwenye mapambo? Unagombea umisi? Kule unampambia nani? Mume wako yuko hapa, alafu na wewe ushaoa. Mwanamke anakuambia najipamba, najipamba, nisubiri. Na wewe umeweka ndevu zako hapo unamsubiri. Unamsubiri mtu anajipamba, anajipamba kwenda wapi? Wewe si ndo mume wake?
Ndio.
Anampambia nani? Hebu badilikeni. Sikiliza wewe. Hivi ukipiga hodi kule kwenu, hodi mamako si atakusahau wewe? Unajipamba mpaka wewe mwenyewe hujitambui ni raia wa nchi gani? Wanawake njano, kijani, blue, umeolewa wewe. Hebu badilikeni. Hivi kitokea Tanzania mara pa marufuku vipodozi Tanzania, tamko la serikali. Utajionea vitu vya ajabu zaidi ya corona. Maana kuna watu humu mitaani tunawajua na tutawasahau. Hebu badilikeni. Achana nayo mambo, badilika.
Kaka,
Ndiyo.
kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Ndio.
Nilikuwa naomba unisaidie kuongea na mama.
Kuhusu
Unajua siku hizi nakwenda kazini huwa nachelewa sana kutokana na hii situation ya magari ilivyo city, nachelewa sana kufika kazini, na pia nishapewa barua ya onyo ya kuchelewa.
pole.
Kwa hiyo nilikuwa naomba uongee na mama, nilikuwa nataka niende nikae karibu na kazini kule kwa mchumba wangu.
Unanipa wakati mgumu sana. Kiukweli. Pia itakuwa si heshima wala itakuwa si nidhamu kwa mwanamke kwenda kuishi kwa mwanaume bila ya ndoa. Kiukweli itakuwa haipendezi.
Lakini kaka kaniahidi hatafanya kitu chochote.
Amekwambia?
Hawezi kufanya kitu chochote mpaka itakapofika ndoa yetu. Ndiyo, kwa sababu kanionyesha chumba cha kwangu ambacho nitakuwa nakaa na yeye anakaa chumba chake, kwa sababu nyumba yao ni kubwa.
Ah, kweli akili ni nywele, kila mtu ana zake. Wewe eti kaka, naomba unisaidie kuongea na mama, mbona kazi. Naomba nikuulize swali wewe. Hivi kabla hujapata wewe mchumba ulikuwa uendi kazini wewe? Ulikuwa uendi kazini?
Nilikuwa naenda.
Sasa leo nini kinakupeleka kule? Eti mimi kaka, mimi hata nigusa, amenionyesha chumba yangu. Ha? Akili zimejaa maji mpaka unatumia meno kufikiria. Si ndio? Uliona wapi mtu akiingia mtandaoni hajaosha data? Uliwahi kuona wewe? Unaingia mtandaoni bila kuwasha data. Ha? Sasa sikiza nikwambie. Mwanaume wa mwisho kusema hivyo ilikuwa ni mwaka 1947. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Hakuna mwanaume mwingine atakayekuambia hivyo. Hivi we kabla hujarogwa ulikuwa na ndoto za kuwa na?
Mama, kwani mimi
Umerogwa wewe. Unawezaje kumwambia mama yako maneno hayo hapo na kakako? Una adabu. Si ndio? Una adabu. Wewe toka, toka. Toka. Wow.
Sielewi tunaenda hadi wapi?
Mwisho hapa tunaenda mbali.
Wapi bwana, tunachana tu hapa.
Haya. Sema nimechunitia.
Hivi naomba nikuulize kaka. Hivi hujawahi kupita huko mtaani ukasemwa au hujawahi kusikia kinachoongeleka mtaani?
Nisemwe na nani? Ni kitu gani kinachoongeleka?
Eti nisemwe na nani? Mimi nakuona una akili, kumbe una akili. Mwanaume mzima ovyo. Mtoto si mtoto ni wa wapi? Mtoto mweupe, macho makubwa. Wewe mwenyewe mweusi, macho madogo, afu unaambia mtoto ni wako unamlea. Hivi unajisikiaje? Wewe ni mwanaume bwege? Eh?
Kwani kaka ulikuwa hujui kama yule mtoto sio wako? Mtoto hajafanana na sisi kabisa. Yaani wewe umuone kwani?
Kwa hiyo umeniita hapa kwa ajili ya kunisema au kunichamba ama kunitukana?
Hatujakutukana, tunakwambia ukweli.
Nisikilizeni. Hivi nyie mmezaa?
Hatujazaa, tumejifungua.
Mlivyozaliwa mlikuwa hivyo? Unajua familia kama familia tunapaswa tuheshimiane. Haina haja ya kutoka ndani huko tunakuja kuongelea masuala ya kifamilia, tunakuja kuongelea nje.
Lakini mtoto akizaliwa anatakiwa afanane na familia yake na ukoo wake. Sasa mtoto gani hivi mtoto yule kafanana na sisi, hata mtoto hata hajafanana na mjomba wala shangazi wala baba mdogo, mtoto gani yule?
Okay, nisikilize.
Wewe umefanana na nani?
Kafanana baba.
Okay, haina haja ya kuendelea kubishana. Yaani tunatoka ndani tunakuja hapa tunaanza kubishana mambo ya msingi ambayo tunaweza tukakaa tukajadiliana kama kifamilia. Nisikilize, kama mmeliona hili swala ni tatizo, tunaweza akaenda na mwanae hospitali mkapima DNA basi. Lakini sio kukaa kwanza kuongelea mambo haya
DNA
Alafu na sijui
barabarani.
kote huko mbali.
unaongea nini?
Unajua, hebu sikizeni niwaambie. Mimi ndo mwenye kujua mtoto ni wa nani.
Ni sio mtoto wetu.
Sawa? Kwa hiyo mnavyoongea ongea hivi inakuwa haileti maana.
Kaka, mtoto anatakiwa afanane na sisi unajua.
Wewe kwani umefanana na nani?
Mtoto hajafanana na ukoo mzima.
Kafanana na baba. Eh? Yaani mtoto sio wako. Sijui ni mwana.
Nyie mlishawahi kuolewa nyinyi? Mtaolewa mtapata hii shida mnayompa mwenzenu. Hivi ndugu yenu alizaliwa anafanana hivi? Ana sura ngumu hivi, kazaliwa mnamuona. Si ndio? Yaani nyie mnajuaje mtoto afanani na huyu? Familia gani? Kabila gani familia yenye mawazo machafu? Ujinga ujinga mnataka kumfukuza mwanamke ndani. Eh? Sikiliza niwaambie. Yule ana njia za uzazi, ana mashine ya photocopy. Afanana. Toka hapa, toka.
Kenya.
Gani? Hebu toka kabisa.
Baba, kwa mimi natungoza maisha bora kila kitu huko ndani.
Wewe kila siku wewe tu.
Kila siku mimi nini?
Nisikilize, wanawake wapo wengi. Hebu nielewe, wanawake wapo wengi.
Tugawane mali zote tulizozitafuta wote. Sitaki. Fungua mlango.
Shika mabegi yako hapa, shika. Shika vitu vyako.
Sitaki.
Shika, shika.
Sitaki. Nasemaje?
Nakwambia tutagombana, tutagombana.
Na tugombane, kwani tumegombana mara ngapi?
Nisikilize, nisikilize.
Tumegombana mara ngapi na hiyo ya ngapi?
Nakwambiaje? Tena umekuja na nguo hizi hapa. Nguo zako hizo hapo mbili. Tena uondoke. Hii ni kwa mara ya mwisho, sikuhitaji na sikutaki tena.
Siondoki. Siondoki. Nasemaje siondoki?
Ujaja na mali gani?
Tugawane hizo mali hizo. Tugawane ndio mimi niondoke hapa.
Mali gani unakuja nayo?
Wewe mnafanya nini?
Ananifukuza huyu humu ndani, anasema hizi mali ni za kwake yeye mwenyewe. Nimemwambia tugawane, hataki.
Ni kwa nini?
Mama, naomba nisikilize kwa umakini. Huyu mwanamke mimi kiukweli nimemchoka kwa sababu yani ananifanyia vitu, ananifanyia vitimbu ambavyo hata wewe mwenyewe ukiviona utanionea huruma mamangu. Hebu fikiria mwanamke huyu nimemuoa lakini anarudi nyumbani saa 8 za usiku.
Kama umechoka jitie nguvu. Ramba glucose wewe, jitie nguvu. Haya mahusiano yataendelea. Alafu nyewe wanaume mnaosemaga, ha, wewe ulikuja na nini hapa? Si ulikuja na nguo mbili, ulikuja na mabegi, toka hapa. Wewe ulitoka na nini kwenye tumbo la mamako? Ulikuja na nini duniani wewe? Ah, sasa sikiliza nikwambie. Huyu ana kitu kwako. Kwa sababu wewe unapotoka kwenda kazini, huyu mwanamke anakufulia, anakunyoshea, anakupikia, anakulelea watoto. Hivyo kile unachokichuma wewe ni mali zenu wote. Anashare kwenye mali zako. Umenielewa? Sio ondoka bure, beba nguo zako wewe. Shika mzigo rudi humu ndani. Alafu wewe kama mwanaume kweli, mtoe nje. Simejua kuchezea wanawake nyie.
Umetoka wapi sasa hivi?
Umetoka kanisani?
Kanisani.
Yeah.
Yaani kanisani uko hivi.
Mbona nipo sawa?
Unajiona kabisa uko sawa.
Kuna nini hapa? Mbona najua nipo sawa?
Kweli kabisa umetoka kanisani hivi dadangu.
Yaani tatizo lenu mmekalili. Kanisani mbona hii tena ndio hapa nakuwa huru
Kwa unajisikia comfortable mwenyewe.
kabisa.
Haya si mavazi dada. Kiuhalisia kabisa si mavazi. Uruhusiwi kwenda kanisani hivi. Huwezi kwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu iko hivi. Kweli kabisa.
Sema kaka bado mna ile mambo ya kizamani.
Sio kwamba tuna mambo ya kizamani. Unaenda kanisani kutafuta Bwana au unaenda kanisani kumwomba Mungu?
Sasa nione aibu ya nini tena hapa ndio nakuwa huru mwenyewe.
Wewe kaa chini. Umesema unatoka wapi wewe?
Oa Kacholi, mwanangu sana. Mwanangu mimi ndani sielewi. Mwanangu mimi sielewi.
Uelewi?
Oa. Jana nakumbuka kabisa nilikuja kwenye banda la mbuzi kule, nilienda kuchukua mbuzi nikachinja.
Ndio.
Miguu nikaja kuitupa humo ndani. Umenielewa?
Kamtupia mbwa.
Ehe. Sasa leo nakuja kumfukua mbwa bwana simuoni. Sasa naona miguu kule afu namuona mbuzi. Umenielewa? Afu na unajua kabisa mbwa wangu alivyokuwa mkali. Hem njoo kwanza.
Na mkali mbwa huyo. Ah, we, mimi namuogopa.
Njoo nisaidie kwanza. Ile pale afu na mbuzi ule
Kwa hiyo unasema kweli kuna mbuzi.
kuna mbuzi angalia kuna ndefu zake ile.
Jana ulikuwa umevuta.
Jana. Angalia kwanza. Sasa kuna mbuzi kweli? Kuna mbuzi angalia.
Lakini mbwa wako mwenyewe mkali kweli.
Mungu mkali, muangalie huyo mbuzi. Unaona miguu ile ndefu zile? Sasa nini?
Mdemo si mbuzi huyo. Baba, jana umekula mbwa.
Wewe hebu wa Kacholi, hebu acha utani bwana.
Anaambia kwambia sasa nasikia umekula mbwa.
Wewe nisikilize kwa nisikilize kwa makini.
Au mbuzi.
Mjomba, unaona mule ndani? Tukiingia mule ndani bwana kuna bonge la sufuria nimepika rosti. Tena mpaka sasa hivi hata ukitaka neno nikupakulie lipo. Umeelewa?
Unajua wewe na wewe unanichanganya. Wewe nisikilize. Nisikilize. Jana mimi nimechinja mbuzi, umenielewa? Nimechinja mbuzi. Kama kuna wezi wamekuja kunifanyia mchezo mimi, wamemuiba mbwa wangu.
Wewe! Ah, Mungu wangu wewe jamani. Baba, mimi nakwambia ukweli, umemchinja mbwa.
Mbwa.
Umemtupia mbuzi miguu ya mbwa. Badala ya kumtupia nani mbwa miguu ya mbuzi, umemtupia mbuzi miguu ya mbwa.
Ndio mwanangu, bangi sio kitu kizuri. Acha bangi. Oh mama, mimi nishaacha kitambo. Hamna hizo tabia niliacha. Mimi nakwambia na kuona mwanangu bado unavuta, unakataa. Ona sasa umekula mbwa, umeacha mbuzi. Banda hilo la mbwa umefungia mbuzi.
Ndio.
Kala mbwa. Sikiliza nikwambie kitu. Mtu yoyote anayevuta bangi, mshauri huyu rafiki yako.
Acha bangi. Acha bangi.
Mtu yoyote anayevuta bangi hawezi kufikiria kuwa na familia, hawezi kuijenga familia yake kama anayo, hawezi kufikiria kusomesha watoto. Kwa hiyo hawezi kuwa na maisha ya mbele wala mwendelezo wa maisha mazuri.
Ndio.
Jamii itakuchukia, familia itakuchukia, yani wewe utakuwa hauna maana yoyote duniani, lakini sababu ni wewe, bangi. Naomba niwape kisa kimoja.
Acha bangi. Ndio.
Siku moja nikaenda kwenye nyumba ya mtu anayevuta, kuna kijana anavuta bangi kama wewe. Kakalia TV, jamaa anaangalia kochi. Mimi odi karibu, kakalia TV. Wewe unafanya nini hapo? Sinaangalia TV. Wewe. TV kwa si hapa naangalia mechi ya mpira mimi. Kakalia TV. Nikaambia mbona umekalia TV unaangalia kochi? Ndio kama anatoka usingizini da. Mbona bangi hiyo.
Mume wangu,
Mke wangu.
kuna simu hapa nimetoka kupokea sasa hivi nyumbani. Nimeambiwa kwamba shangazi anaumwa.
Tatizo nini tena?
Yaani hapa mimi hata sielewi. Nimeambiwa tu shangazi yako anaumwa. Kwa hapa inabidi mume wangu, naomba tu niruhusu nifanye niende nikamuone.
Sawa mke wangu, nenda. Sio kataza, nenda mke wangu kama una mgonjwa.
Ndiyo, ila sasa ningeomba utoe ile akiba, unipe hata kidogo, hata 10,000 ili niende kumwona mgonjwa. Maana siwezi kwenda hivi hivi mikono mitupu.
Sasa mke wangu, ukitaka tutoe tena kwenye akiba kule, tutabakiwa na nini? Shangazi anaumwa leo, kesho ba mdogo, kesho kutwa mjomba, kesho kutwa ba mkubwa. Mke wangu, tutabakiwa na nini? Na hii akiba tunaiweka kwa sababu ya maisha yetu sisi. Wewe cha umuhimu chukua 2000 mimi nitakupa uende.
Mume wangu, kweli nitoke hapa kumwona mgonjwa niende na 2000?
Sawa.
2000 sitaishia njiani tu nauli.
Kuna ubaya gani mke wangu mpaka tutoe akiba jamani? Tutabakiwa na nini sisi?
Mume wangu, kwa nini lakini mbona unakuwa hivyo jamani?
Ah, story. Story.
Eh?
Nimewasikia nikitokea kule mnalaumiana. Naomba niwaambie, Tanzania ni nchi tulivu na yenye amani, lakini ni nchi ambayo huwezi kumiliki hata shilingi 100. Unakula tembele, unakunywa uji, unajichanga mwenyewe upate kiwanja kama watu wengine, ununue gari kama watu wengine, lakini utasikia mara pa shangazi yako Selina, alo mwanangu, tusaidie, tuko hospitali hapa, Selina kameza wembe, yani ndio hatujapokelewa hapa, tunakusubiria kabisa, tusaidie, tafutie hela basi. Ha? Tunaishi hivyo Tanzania. Mgonjwa mwenyewe anaumwa, ana akiba, anategemea wamhudumie kama mtoto. Baba kakaa nyumbani, amemsomesha mtoto, anamsubiria atume kitu. Wewe una mjomba wako huko South Africa, haufanyi kazi, unategemea mjomba wako afanye kazi akusaidie wewe. Kwani tusibadilike wa Tanzania tukafanya kazi? Maisha yako wewe na mke wako ni ya wewe, maisha yako wewe na mke wako Ni kwa ajili ya watoto wenu na familia yako. Ndugu, tunapaswa kwenda kuangaliana, kutembeleana, kujuliana hali, eh? Sio kukaa tunapigiana simu za matatizo, mara huyu anakutegemea wewe, huyu anamtegemea huyu. Hapa mnachukiana bure, mnalaumiana bure. Wewe unaona huyu hapendi familia yako, huyu anakuona wewe upendi wakwe zake, kwa sababu ya kutegemeana tu, eh? Tufanye kazi wa Tanzania, tubadilike, eh? Tusitegemeane, eh? Tusaidiane tu kwamba limetokea tatizo unaweza kusaidiana, lakini sio unamwegemea mwenzako kila kitu, unategemea wewe kwamba mimi nikiumwa kuna mjomba, kuna baba, kuna nani. Tufanye kazi, tubadilike. Niwache na mchana mwema.
Mke wangu, nilikwambia akiba.